Vatican. Kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amewataka leo waumini kumwombea mtangulizi wake Papa Benedict ambaye amesema ni mgonjwa sana. Hata hivyo, Papa Francis hakutoa maelezo zaidi juu ya afya ya kiongozi huyo wa zamani wa kanisa Katoliki. Mwaka 2013 Papa Benedict mwenye umri wa miaka 95 alikuwa papa wa kwanza kujiuzulu katika kipindi cha miaka 600 na tangu wakati huo amekuwa akiishi Vatican ambako ndiyo makao makuu ya kanisa Katoliki. Berlin. Makampuni ya Ujerumani yanataka kuimarisha zaidi shughuli zake mwaka unaokuja pamoja na kuongeza kwa asilimia 43 uwekezaji barani Afrika, hasa katika sekta ya nishati ya hidrojeni na gesi iliyosindikwa. Hayo ni kulingana na uchunguzi ambao shirika la habari la Reuters limeona nakala yake hapo jana. Kulingana na takwimu za Wizara ya Uchumi, makampuni ya Ujerumani yaliwekeza takriban euro bilioni 1.6 barani Afrika mwaka 2021, ambapo takriban euro bilioni 1.1 zilielekezwa katika nchi za Afrika zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara. Mkuu wa chama cha biashara kati ya Afrika na Ujerumani, Christoph Kainergieser, amesema wakati taifa hilo lenye uchumi mkubwa zaidi barani Ulaya likilenga kupunguza utegemezi wake wa gesi ya Urusi tangu ilipoivamia Ukraine, wanaona fursa kubwa katika sekta ya nishati barani Afrika.